Mume wangu, mbona toka urudi sijapata hata wasaa kukaa kuzungumza na wewe?
Da, pole sana. Yaani pia nisamehe kwa hilo. Maana tangia nilipotoka mjini kuja hapa kijijini sijatulia kabisa. Kiukweli.
Utatulia lini tupate muda tuzungumze mimi na wewe? Maana naona leo ndo siku ni mzuri sahihi, umetulia tuzungumze mimi na wewe.
Nisamehe kwa hilo lakini leo nahisi nipo. Usijali.
Sawa, mimi sijali. Maana nitajaribu kwa kweli.
Eh, mimi nipo leo. Ila kuna kitu nimekimisi sana.
Kama kipi?
Ehe. Yaani ninahitaji kile kitu cha nyumbani kile chenyewe kabisa. Sio unielewa?
Ni kipi? Mbona unazunguka sana?
Ehe, hicho kitu ambacho nachokizungukia ni kwamba nahitaji nipikiwe leo usiku wali kisamvu, alafu ule wali uchanganye na nazi.
Sawa, kwa ajili yako nitakihangaikia, lakini naona kama muda umeenda sana. Ila kwa ajili yako nitakihangaikia.
Kihangaikia ukipata, yani usipokipata hicho leo mimi nasi nitakaa kinyonge sana.
Nitajitahidi kwa ajili yako, nitakisaka.
Yaani jitahidi mke wangu.
Sawa, ila kaa ukijua leo nina mazungumzo na wewe.
Ah, usijali mimi nipo.
Sawa.
Nenda kachukue pesa ndani. Nenda sokoni. Uje uniandalie.
Sawa, ngoja basi niwahi, maana muda wenyewe unazidi kwenda.
Wafanya hivyo. Fanya haraka tena. Mke wangu huyo. Uwai tena usigandegande barabarani.
Aya jamani, jambo ndo hilo linakaribia. Kumbuka wewe jambo langu tena, wewe ndo nakuaminia. Tena nakuaminia kama dada yangu kwenye jambo langu.
Yaani mie tena mie asubuhi tu nishafika. Yaani mimi sichelewagi.
Tena ndo
Unamjuaga udugu wako anaga ngoma za kukaanga.
hey, namjua show zake. Yaani huyu ndo namtegemea, ndo kama dada yangu.
Ondoa shaka labda huyo hapo.
Hey.
Ah, kama mimi mwenzangu waka, mwenzangu nipolele kesho nina vikope vyangu sipo.
Hey.
Nikwambie wewe tu.
Yaani mimi nakutegemeeni. Yaani mimi jambo liko lele lele kama unaona.
Wewe usijali, yani kesho.
Yaani huko mtandaoni TikTok yani utatukoma. Na sare haikosi.
Sio niambie nini? Sare tena hii we vipi bibi?
Sare ipo.
Shughuli bila sare tanoga nadhani.
Nauliza. Ah, yani mtaa mzima watatukoma.
Eh, watatukoma swala kwambia.
Yaani ndio tushapendeza.
Unajifanya na midomo mirefu wale.
Aya jamani, ndio hivyo.
Kwani wewe unatoka wapi?
Nimesema
Mbona tukuelewele tunakuona una vipakti vipakti.
natoka duka la madawa, sasa sisikii vizuri leo.
Eh, unaumwa.
Naumwa. Mimi najisikia vibaya jamani.
Makubwa. Au ndo mawazo ya shughuli? Mashughuli anaumwa.
Ikawezekana.
Ah, hiyo shughuli kesho itakuwaje?
Nyinyi njoeni mje kuona kazi yake. Aya, kwa hiyo.
Sasa mme wangu, hivi kwa nini usimsamehe mdogo wako? Mm? Kwenye familia yenu mpo tu wawili, wewe na mdogo wako. Mazingira anayoishi huko mtaani huyajui, hujui analala wapi, anakula nini. Msamehe basi mme wangu.
Tatizo sio mimi kumsamehe, tatizo huyo Omari hasikii. Omari huyu mimi nimeachiwa ngali bado mdogo sana. Omari huyu mimi mama anafariki, amemwacha Omari kidugudugu. Bibi yangu mimi Nyabahari amenikabidhi Omari mdogo, ameniambia huyu sio mdogo wako, huyu mwanao. Wewe leo umemkuta Omari mkubwa akashakuwa na anajua kila kitu. Omari nimemlea, nimemsaidia, nimempa kila kitu. Sasa angalia leo anashindwa kuniheshimu, anashindwa kunielewa. Alafu leo nimsamehe? Hapana. Mwache aishi maisha yake. Haya ndio maisha aliyochagua.
Shakila, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, mzima eh?
Mzima.
Eh, vipi nguo yangu Shakila?
Ah, gauni yako nishamaliza kukushonea baada ya kuweka tu baby rock.
Haya sawa, baadaye nitakupitishia. Ndio shilingi ngapi hela baby?
2500.
Basi sawa, nitakuletea. Si unajua na jambo langu.
Eh, ila uwai na wewe maana nina nguo za watu wengi.
Basi sawa, nitawahi, ila tuachane na madango. Dada yako kwani upo?
Eh, yupo.
Sikiliza mme wangu, umesema bibi yako alikukabidhi wewe kama mwanao, si ndio? Manake huyu ni mwanao, usimtupe mwanao. Kaa naye chini, ongea naye, Atarekebishika tu mume wangu.
Yaani haya maisha anayopitia Omari ni maisha ambayo yeye binafsi aliyataka na aliyapenda. Kwa sababu mimi hapa nyumbani nilimpa kila kitu. Mimi natafuta, anakula, anaishi. Sijui ni nini kilichompelekea mpaka kaanza maisha ya kiuni. Mara unasikia huko mtaani huko, oh, Omari sijui mwizi, sijui kamkaba nani, sijui na nini. Haya, dakika za mwisho hapa hapa nyumbani naye alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Hivi leo tena mimi nimsamee huyu mimi? Hivi unafikiri yaani jamii hapa mtaani itaniangaliaje? Sio mimi namdekeza huyu. Mwache kaishi maisha yake, mwache.
Basi sawa, maana nimetoka zangu huko barabarani, mboga mboga yenyewe sijazielewa, naenda kuangalia pale kwenu. Si kipo kisangu?
Eh, kipo.
Basi sawa, ngoja kwa nikaangalie. Ila usisahau baadaye nitakupitishia hiyo pesa.
Haya, na wewe mwenyewe tu wahi kuileta hiyo, maana nina kazi nyingi pale kushona.
Na basi sawa.
Haya, Haya.
ngoja niende.
Hapa mtaani nakujua sana, si ndio?
Ndio.
Na yule ndugu yako najua mpo wawili tu. Sasa wewe ukimtelekeza watakudharau wewe. Watasema umemtelekeza ndugu yako. Kwa hiyo kaa naye chini, ongea naye mume wangu. Au unasemaje shemeji?
Ni kweli shemeji, mi brother nisamehe tu, nimeteleza. Si unajua maisha ya ujana, ila kwenye hili natubu. Sitorudia tena brother.
Unajua mke wangu, kuna muda yaani nafikiri kama wewe usingekuwepo singekuwaje. Kiukweli kuna muda natamani sana mimi kuishi na ndugu yangu. Kuna muda namkumbuka sana ndugu yangu. Lakini Omari ananikosea mke wangu. Sio kama mimi simpendi. Nampenda sana Omari. Shida nini? Eh? Tatizo nini mdogo wangu? Sawa, mimi niko tayari kumsamehe. Ila sasa unatakiwa Omari utambue, ujue mipaka yako na utambue kwamba mimi ni nani. Tunapokaa humu ndani nisikilize mimi ninachokwambia. Na hizo tabia zako za wizi wizi hizi, sijui mara wizi, mara sijui kibaka, mara sijui hili, achana navyo ndugu yangu. Haya matatizo, haya matatizo. Nakumbuka kwamba sisi tupo wawili na walikuwa wanasema Waswahili, asiyefunzwa na mzazi wake ulimwengu utamfunza. Na nafikiri sasa ulimwengu ushakufunza. Kwa hiyo karibu nyumbani, lakini zingatia hiki ninachokwambia hapa nyumbani. Kurudi muda unaotaka mimi, ishi ninavyotaka mimi, fuata ninachosema mimi, sawa?
Sawa brother.
Omari, wewe mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume, ya kiumeni naisha kiumeni na ya kikeni atoshe kikeni. Lazima uwe na hili, uwe na kaba. Unakuwa kama mtoto, unakuwa kama Jabiri mtoto wa Chamanzi pale rafiki yangu. Achana nayo mambo. Kuwa na kaba, kaba.
Kwenye hilo brother haina shida. Nikuhakikishia kila kitu kitakaa sawa. Alafu brother, nimekuja na jambo.
Jambo gani?
Mimi nimpata mchumba nataka kuoa.
Hilo ndo jambo. Hayo ndo mambo ambayo mimi nayataka. Nimefurahishwa sana na hilo swala. Hebu pia hata vigelegele mke wangu.
Siwezi mume wangu.
Umenifurahisha hatimaye nimepiga vigelegele mdogo wangu. Yaani unajua katika maisha haya ya sasa hivi, hayo ndo maisha. Mimi katika kitu ambacho umenifurahisha leo iko ndo umenifurahisha kwa sababu wewe ukiwa na mke na mimi nikiwa na mke at least kidogo tunasaidiana. Maana humu ndani bwana akiwepo watu wawili na yani wewe na mkeo na mimi na mke wangu, mambo yanaenda. Lakini mimi na mke wewe na mke afa tunakaa tena nyumba moja. Hiyo nilikuwa nimekubali lakini kishingo upande. Ila kwa hapo nimefurahi. Kwa hiyo tunaenda lini?
Da. Yaani hapo brother mimi nakusikiliza wewe tu.
Mke wangu unasemaje?
Mume wangu hapa inabidi tukae tuzungumze. Tutamwona.
Basi haina shida, tutazungumza. Basi wewe kafanya mambo yako. Baada ya hapo mimi nitaongea na mke wangu alafu atakupa taarifa.
Basi sawa brother, acha mimi niwaache, ngoja nikachukue nguo zangu kwa washikaji. Tunajua tena ni kwa kuna ghetto nilikuwa nakaa kwa, ngoja nikachukue nguo zangu. Si nitakukuta.
Utanikuta.
Basi sawa, haina shemeji, ila njaa inauma.
Sijali shemeji, nenda ukirudi utakuta chakula tayari.
Kwa jambo hili utakuta pilau leo.
Ah, haina noma kaka.
Pilau na kuku. Halo halo. Kaifurahisha wewe mtoto wewe.
Kabisa, nikwambia mume wangu.
Asante Mungu bwana. Asante na wewe pia mke wangu.
Ah, dada.
Eka.
Nimpigiwa simu nimeambiwa kuwa mpotea. Ila sasa hivi nashangaa na kuona.
Hii ikoje hii?
Kaka, mimi hata sikupotea tu, nilichelewa kurudi nyumbani, kuna changamoto zilitokea, ila ukienda kwa mwenyewe atakwambia.
Ah, changamoto gani tena dada yangu?
Ah, wewe ukifika tu dada atakwambia kwa nyumbani.
Kwa hiyo yupo sasa hivi?
Eh, yupo.
Ah, wewe unaelekea wapi?
Inaenda huku kazini kwangu.
Kazini kwako ndio ile kushona ile?
Eh.
Kwa sasa hivi unaweza fresh?
Eh, naweza.
Wanakijiji wanakutegemea?
Eh.
Ah. Haya, wacha mimi niende nikamsikilize.
Haya.
Ah, sawa.
Shoga yangu. Na msanii shoga yangu chajua kale. Kuna hizi kitakutosha.
Udugu hiki kitanitosha.
Wewe na mmeo
sokoni huko. Nimetafuta sijapata hata kama hiki. Hiki kitanitosha.
Maana wewe na mume wako tu aka kijungu kimoja kinatosha.
Kabisa.
Sema shoga yangu. Na ubu shoga yangu unanifuruta hatari.
Ubuyu gani wote?
Si kuhusu Siwa na Roja.
Roja mume wangu mie.
Asa kwani hapa namuongelea nani?
Ehe, wamefanyaje tena?
Ina maana wale bado hawajaachana eh?
Kuachana kwa kimapenzi, kuachanaje?
Ndo nachokimaanisha.
Mimi najua walikopotoa na date walivyokuwa huko shule. Washaachana ndo maana nikatolewa mimi barua nikaolewa.
Juzi nilikuwa shamba. Alafu nikasikia watu, naona watu wanakimbizana nakwambia mbio, angalia hivi, naanza kumuona Roja. Mara namuona shemeji yangu imekuwaje? Maana nakuja kuuliza majibu sina. Napandisha juu na kuja kukutana na Siwa na mihemo hatari, kachoka, viatu mkononi. Anasema mume wangu atoka kunifumania. Hujaona mpita kumkambia nimewaona watu ingia bondeni. Haya, wewe unaniambia tena uelewe uelewe.
Mume wangu huyu huyu mume wangu mimi.
Sasa kumbe nani?
Kweli kabisa mume wangu mimi huyu huyu.
Sasa mimi nahisi hapa naongea lugha gani? Nimekwambia hivyo.
Ibadeki yani wananitafuta. Na ndio maana mume wangu sasa hivi pilika pilika mara oh sijui nitaka siku fulani. Kumbe wana jambo lao. Hebu shikie. Kwanza atanita. Wewe, anijui vizuri mimi eh? Yaani anijui eh?
Mimi nakumbuka tu kwamba wale shule ndo walikuwa wana mahusiano. Lakini kwa sasa hivi hapana. Wala si mimi nilikuwa si, lakini kwa ijuzi kwa fumanizi niliyoiona kule bondeni. Ah bwana, wale mtu na mpenzi wake. Haiwezekani kwa sababu yule mume wake sio mwandawazimu kusemaji kutana kimbizana na Roja kama vile.
Sasa nisikilize. Na Siwa anamfuata huko kwa mume wake. Yes, anajikuta hodari sana. Namfuata huko kwa mume wake kaenda kukutana. Na kisamvu chako kiweza twanga kama uwezi kapika hivyo hivyo.
Eh, shoga yangu alala huko usinitaje tu. Eh, jamani najuta kukwambia habari hizo. Eh, shoga yangu usifanye hivyo jamani. Makubwa umbea wote umenisha. Eh, kaka huyo.
Mambo vipi?
Hakuna cha mambo.
Shida nini?
Shida ukijui ulichokifanya?
Ningejua ningekuuliza.
Sitaki kujua. Mume wangu nani yako?
Mumeo. Yeah. Mume. Amekosa nini kwa mpaka kanifuata mimi?
Alichokikosa sikijui. Na ndio maana nikakufuata kuja kukuuliza.
Basi ndio jirekebishe. Mume wako akosa vitu kwako ndio maana kanifuata mimi. Sijui unaelewa vizuri.
Kumbe kavikosa vitu kwangu ndio maana kakufuata wewe.
Bado hujaongea.
Yaani mimi kuhusu kuongea wewe haijalishi. Nilichokufuata hapo kukuuliza kwa nini unatembea na mume wangu? Hivi nyinyi wanawake kijijini huku mnanitafuta nini? Eh? Najua kwamba mlikuwa na mahusiano lakini enzi hizo, hizi enzi zangu mimi, sijui unanielewa? Na sitaki kugombana na wewe. Na hisi unanifahamu. Na kama unifahamu, mwambie wewe mwanamume wako, unamuita wewe mwanamume wako, lakini mimi ndio mwanamume wangu na ni mume wangu. Na atafanya ujinga wake yote lakini hapa kwangu atarudi. Kwa hiyo kaa utambue na ufikirie. Mume wako chochote anaweza akafanya na akawa kwangu mimi. Ila hiyo mada sitaki iwepo. Sijui unanifahamu. Mume wangu cha kwanza namuheshimu, nampenda, namjali na kumthamini. Sijui mume wako unamfanyia mazingira machafu. Wewe mwanamke wa design gani kwanza?
Mume wangu mimi akaja kwako. Kituko kama wewe. Miguu kama banio. Aje kwako. Sasa sikia nikwambie. Wewe uko kwa mume wako huko, utabaki kuwa kama kijakazi na shida zake atakuwa anakuja kumaliza kwangu. Mumeo ni nani na ninatamba naye? Endelea kubaki hapo hapo. Uko kijakazi mpuzi wewe.